Silaha ya muumini, ombea ndugu yako kusujudi, wao nusra ndugu zetu. Ushafanya dua tayari, Mungu anajua wewe ushaumia. Yaani Muislamu wote mwili mmoja. Ya kwanza. Ya pili, mtu anauliza mbona ndugu zetu wanauawa si mwaka au kabla miaka 50 si ya mwaka 47 nafikiri Palestina katika mtawala hao Wayahudi. Nasema mzanguni, Allah ana hikma katika ardhi hii. Ana hikma. Natoa mfano mmoja kwa haraka. Firaun sio maasi Mungu, akasema mimi ni Mungu. Kamwachia Mungu amchinje watoto mchanga ngapi? Wengi sana. Mwingine anasema Firaun alikuwa ametawala Misri kuchinja watu, kila lazima mtoto mchanga anamuua. Mwingine ulama anasema miaka 40 Mungu anaona amempa fursa ache azidishe fisadi yake. Kwa nini nzungumza? Mungu wakati siku kwanza pili amuoneshe Firaun na Allah fa'alu lima yurid, yeye anafanya kitu yeye anataka yeye na wakati anataka yeye. Lakini Qarun ameishi katika zama hii, yuko katika kaumu Musa, ametoka na mbele ya watu na mali yake na dhahabu, anaonyesha kama ameonyesha mpaka watu wamekuwa aina hii. Yaani wamesema ya laita lana mithla ma utiya Qarun, eti sisi tupate kama mali ya Qarun. Kwa Mungu akaambia huyu hadhi kubwa, innahu ladhu hadhin adhim, na watu wengi wanayo hii kupata raha katika dunia na saada sio amani tu. Muhammad asha fakira wa mata fakira. Kama anataka mtu apate hela, Mungu atampa, lakini kufurahi na saada kuishi dunia uraha sio mali tu, huwa imani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama una imani na taqwa, mcha Mungu, na Mungu akupe hela, nur ala nur, lakini sio sharti wewe akupe hela ile tajiri Mungu ampenda wewe amchukia. Sio sahihi. Mizani kwa Allah hapana. Kama insani yabtalahu rabbuhu faqadara alayhi rizquhu wa yaqulu rabbi tayyiba ala rizqi rabbi ahana. Mungu akataa hii, Mungu amedhalilisha ajalie maskini. Zanguni siku ya watu wa ilmu wanasema waja kwa Allah khairu liman amana wa amila salihan. Ana huyu mali yake Qarun haina lolote wala chochote, mtegemeeni Mungu, huyu ni kafiri. Siku ya pili katoka vile vile na mali yake na furahi. Mungu asema fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardh, yeye na mali yake Allah amezamisha ardhi. Na Mungu anasema nahnu la nuridu huwa wala mali, si hakuna shida na yeye wala mali yake. Angalia Qarun, Allah akamlipia hapo hapo. Yaani Firaun kama miaka 40. Binadamu juu chini atakufa. Kama atakufa ushahidi kwa adui kama Yahudi, tunahuzunia kwa hivi, lakini dua afanya dua, Allah amepanga hivi dunia na angalia imani yetu. Kama Muislamu yoyote hajaathirika, hajahuzunika na hajaomba Mungu dua, atakuwa atapata dhambi. Anasema man lam yaghzu ولم يحدث نفسه بالغزو مات مات من الجاهلية. Watu kule saidia ndugu zako, ikiweke nia kwa katika nia kama uko nao dini na kuswali na sura Allah kama kila kitu. Mungu atujalie bora kwa
Kwanza kumshukuru Sheikh kuja Zanzibar na tunaomba hizi ziara zako ziendelee na ikiwezekana insha Allah uhamie Zanzibar kwa shida, ama bado kufaidika na wewe, hijra yako haijakamilika bado, itakamilika ukihamia Zanzibar insha Allah. Swali langu, ahlul kitab waliozungumzwa kwenye nusus ni hawa ahlul kitab tulionao au la? Na kumezungumzwa na hususan nusus tunasema nafaqu ahlul kitab. Allah anasema ta'amu alladhina utul kitab hillu lakum. Je, hawa ambao wamezungumzwa au wengine? Na la mwisho ni mambo ya istihara, kama kusoma Kiswahili sababu katika hadithi za masahaba Mtume kwa kufundisha kama kufundisha aya je, ukisoma Kiswahili unafahamu? Salamu.
Penzi ya sisi kuja mshekhe wangu hapa ati mimi namwakilisha kule, sio Dar es Salaam, sio Temeke, nawakilisha kama kuna kule, nawakilisha yeye hapa kule.
Moja kuna siku moja kijana mmoja shekhe anamwezesha akamwambia, usisahau dua jimaa. Inawezekana watu wanajua dua jimaa, wakati unajua mke wako usome dua, usome mwanamume. Basi huyu kijana kaingia harusi, shekhe akaona vipi dua amesoma? Shekhe bwana anasema mchanganyikia dua ni sawa, lakini nimekumbuka dua moja, subhana yastaghfir lana hadha ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Dua ya kupanda ile punda na ngamia kasoma. Sasa vipi huyu sio ngamia? Anasema shehe wote ni sawa, mimi sawa ile. Sasa usije kuomba Kiswahili Kiarabu, za Kiarabu nyingi ukakoroga kule kama kijua ajabu. Bora fupi inafaa kwamba Allah kwa lugha ya Kiswahili kama Kiarabu ajui. Naam.
La tatu. La nne nakuja ya mwisho. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shehe, mimi swali langu kidogo sitakuwa nje ya mada, lakini nafikiri litawafaa wengi sana. Tumezungumzia kuhusu habari ya maisha ya watu wengi sana wanakata tamaa na Mola wao na vitu kama hivyo, lakini mtihani mkubwa uliokuwepo leo, watu wengi sana wanaingia kwenye miamala tofauti na watu wanakopa, lakini katika kukopa wengine hafla ya mauti na watu hawajarejesha ile pesa ya watu. Bahati nzuri au mbaya, familia zao hazijui. Je, vipi huyu mtu, manake dua inaweza ikafuta hilo jambo ama sadaka inaweza ikafuta hilo jambo au kuna jambo gani ambalo linaweza likawafungulia? Kwa sababu wengi sana wanakuwa na hofu na hilo kitu. Pengine mzee wake kaondoka, lakini alikuwa na miamala tofauti na watu, ana deni na pengine halijulikani, lakini sana hofu, mimi mzee wangu hapa na deni, mimi nitalisolve vipi hili swala? Asalamu alaykum.
Alhamdulillah. Kwanza tukamwona Muislamu ikiwa kila baada ya siku mbili tatu andika wasia. Kama kuja hadithi Abdullah ibn Umar, wasia uandike. Mimi nakupa hela kwa fulani, fulani kudai, kwa fulani sio yangu, kwa yangu kwa wilaya, ila akhiri lazima uandike Uislamu. Tena kama ukiingia usiku uweke hesabu na sana asubuhi au kun fi dunya kaanaka gharibu wa abir sabil. Sisi tunaishi dunia kama tunaishi milele. Lazima mtu andike wasia. Unakwenda kwa mtu fulani, andike hii tuwafiq hadhi ashya, kama atakufa, kama hajaandika awambie mtu karibu naye, kwa maana nakopa fulani fulani, hajafanya kosa, amekufa, kaacha wasia wazi. Mungu anaongea na watoto wake, Mungu anasema ba'du wasiyati yusi biha au dayn. Mtu haiziki mpaka kwanza tekeleze, haigawi mirathi mpaka itekeleze wasia yake na deni ameacha. Na deni hatari mzakuni kwa mtu anadaiwa deni hatari sana. Mtume alikuwa hamsalii jeneza mtu anadaiwa. Sahaba sallu ala sadiq, ni hatari. Kama hajaandika wasia na hao hawajui na hao wamekuja kudai, lazima waambie ule ushahidi. Kwa ushahidi anayo, kama hana ushahidi hana haja. Na haki ya binadamu mzakuni, kwanza Allah anahesabiwa yuhasibu abdahu, awwal ma yuhasib Allah abdahu alqisas fi dima الصلاة حق الله، أما في حقوق الناس kwanza Mungu anakuhusu kiyama haki ya binadamu. Kila mmoja angalie usikane haki ya binadamu, kila mtu akudai mbele yake. Kama huna lazima huyo akuvumilie, vumilie. In kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara. Kama mtu ana hali yake ngumu, huyu anadai deni, Mungu amwambie vumilia mpaka Mungu akalipe. Lakini wansadaqu khairu lakum, kama kumsamehe ni khairu.
Wa mwanamke. Lakini suala ambalo linakuja kwamba tunashangaa sasa hivi mwanamke anawaswalisha wakina mama wenzie. Je, kimantiki iko vipi mwanamke akawa imamu wa wanawake na maimamu wamekuwa ni wanaume?
Jazakallah khair. Kwanza kina mama kama yuko peke yao kusali sala jamaa, Mtume ameruhusu mwanamke awe imamu, lakini kwa sharti atakaa katika safu, yani sio kama mwanaume imamu na kutangulia, yeye yuko katika safu ile ile safu moja na yeye alikuwa imamu. Mama Aisha alikuwa Aisha anasalisha ndani ya safu. Kama uko kina mama peke yenu, mwanamke awe imamu haina shida, lakini shida mwanamke amsalishe awe imamu mwanaume, ambayo tunaona Amerika wanafanya hii, sio sahihi na sheria haikubali. Sasa inafaa jawabu fupi.